Coach, kwanza pole kwa mchezo, umepoteza mchezo wa leo dhidi ya KMC, unazungumziaje?
Nashukuru tumeshapoa. Tumeyapokea matokeo si kwa hali nzuri, lakini ndio mchezo. Tunakubali matokeo, tumepoteza mechi ya kwanza hii na KMC. Tunajipanga kwa ajili ya michezo inayokuja.
Tatizo ni nini hasa kocha mpaka kupelekea nyinyi kupoteza mchezo huu?
Nadhani kikubwa wachezaji walipoteza concentration dakika za kwanza, na ndio maana ikatokea tumepelekea kufungwa hata goli la mapema. Baada ya hapo mpira umeendelea mpaka mwisho wa kipindi cha pili, basi tumefunga mpira.
Ugumu hasa unadhani ulikuwa wapi kwenu?
Kuna makosa ambayo yamejitokeza, lakini kwa sababu tuko kwenye dirisha dogo, kuna watu tumeongeza, nadhani tutafanya nao mazoezi kwa ajili ya kubuild up team ili tuweze kufanya vizuri.
Mwalimu, michezo mitatu mtawalia mnapoteza. Mlianza na Azam FC, ukaja kucheza na Young Africans, lakini leo tena na KMC mnapoteza michezo mitatu tena kwa idadi ya magoli zaidi ya moja. Changamoto gani katika maeneo ya ulinzi ambayo mnapitia kwa wakati huu kama Polisi Tanzania?
Kuna changamoto ambazo tumeziona kiufundi, na sisi kama benchi la ufundi tunaenda kuzifanyia kazi. Tunaongeza baadhi ya wachezaji katika nafasi za ulinzi. Nadhani mechi zinazokuja zitakuwa vizuri.
Hampo katika nafasi nzuri so far kwenye msimamo wa ligi kuu. Mnaiona nafasi gani sasa Polisi Tanzania ukizingatia ni duru la mwisho hili?
Ni kweli hatuko kwenye nafasi nzuri, lakini kuna michezo 13 mbele yetu. Kwa hiyo tutaangalia tunapambana vipi ili kuweza kupata matokeo kwenye michezo inayokuja.
Mwalimu amesema kuna wachezaji ambao umeongeza, ni wachezaji gani?
Bado tuko kwenye mazungumzo. Kwa hiyo mambo yakishakuwa vizuri basi tutafahamishana tu.
Shukrani sana kocha.
Asante, asante.